Vision TV, bridging ideas to reality.
Naitwa Lilian Masawe, ni meneja masoko wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO. Leo tuko hapa viwanja vya Maili Moja Kibaha. Lengo la kuwepo hapa, tuna maonyesho ya uwekezaji na biashara ambayo maonyesho haya yameandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani kwa kushirikiana na SIDO kanda ya Kusini Mashariki inayojumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Mtwara, Lindi hivyo. Kwa hiyo katika maonyesho haya yameanza jana tarehe 5, tutakuwepo hapa mpaka tarehe 10 Oktoba. Na katika maonyesho haya lengo lake ni nini? Lengo ni kuwahamasisha wananchi na wawekezaji wa kutoka ndani na nje ya nchi kuja na kujionea fursa zilizopo za uwekezaji katika mkoa wa Pwani na mikoa mingine inayozunguka mkoa wa Pwani. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi wote wa Tanzania wote wa mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, Morogoro, Lindi, Mtwara na kadhalika waje kwenye maonyesho haya ili waweze kuona fursa zilizopo, wazitambue zile fursa, waone wenzao wajasiriamali wengine ambao wamewekeza kwenye zile fursa wameweza kufanikiwa kwa kiasi gani. Na pia kama wewe ni mjasiriamali mpya unataka kuanzisha kiwanda, hujui ufanye nini, njoo kwenye haya maonyesho. Utaelekezwa, utafundishwa, utaelekezwa jinsi gani unatakiwa, nini kinatakiwa kifanyike, unasajili vipi kiwanda na kadhalika. Kwa hiyo nawasihi sana sana muje kwenye haya maonyesho ambayo ni ya muhimu kwa ajili ya kukuza na kuendeleza viwanda vidogo na vya kati nchini. Karibuni sana sana sana.
Kwa majina anaitwa Antonia James Masoi, ni msimamizi wa kituo cha vifungashio na ufungashaji ambacho kipo SIDO Dar es Salaam. Dhumuni la kituo hiki ni katika kuwezesha wajasiriamali waweze kufungasha bidhaa zao sawasawa, ikiwa ni pamoja na uwekaji vizuri wa lebo pamoja na kufanya bidhaa yao iweze kuvutia. Kama unavyojua bidhaa, hata kama unajua kuchakata, kuprocess, lazima vile vile ujue namna nzuri ya kufungasha. Sasa SIDO kituo hiki kinamwezesha mjasiriamali kuja kujifunza namna nzuri ya kuchagua, kufanya chaguzi nzuri za vifungashio, ukizingatia changamoto tunazo za vifungashio, na ndio maana unakuta bidhaa moja inafungashwa kwenye kifungashio hicho hicho. Kwa hiyo hii inasababisha bidhaa kutovutia soko, au tuseme kwa maana nyingine kutomvutia mteja. Kupitia kituo hiki tunawakaribisha wajasiriamali wote, hususan hawa ambao wako katika maonyesho haya ya Pwani, waweze kufika kwenye kituo hiki kupata ushauri, kwa sababu tunawashauri, tunawaelekeza na hata vile vile kupata huduma za kuprinti lebo na kujua lebo zao zina kasoro gani na namna gani wanaweza kuzirekebisha. Karibuni sana kwenye kituo chetu cha vifungashio na ufungashaji hapa Kibaha Maili Moja kwenye maonyesho ya kanda ya Kusini Mashariki. Karibuni sana.
Kwa majina anaitwa Frida Mungulu, meneja wa SIDO mkoa wa Lindi. Tuko hapa Kibaha Maili Moja kwenye maonesho ya SIDO kanda ya Kusini Mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Lindi, Mtwara, Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Maonesho haya yameunganishwa na maonesho ya wiki ya uwekezaji ya mkoa wa Pwani. Lakini sisi kama shirika la kuhudumia viwanda vidogo, maonesho haya tunahamasisha wajasiriamali wenye viwanda vidogo waweze kushiriki. Na mpaka sasa tuna wajasiriamali wa kutosha na bidhaa ni nzuri, na tunasema haya maonesho ni kama shule. Wajasiriamali kadri wanavyoshiriki maonesho ndivyo wanavyoweza kupata elimu zaidi na ubunifu zaidi wa kwenda kuzalisha bidhaa mpya na kuboresha bidhaa zao. Kwa hiyo ni namna nzuri sana ya kujipatia ajira. Tunawaalika wananchi wa Pwani kuja kutembelea maonesho haya. Hawatatoka bure, watajifunza na watapata namna ya kwenda kuanzisha shughuli zao wenyewe. Wote tunajua changamoto ya ajira. Kwa hiyo maonesho haya, kwa sababu ya viwanda vidogo, malighafi inapatikana nchini Tanzania nyingi zikitoka katika kilimo ambacho asilimia kubwa ya Tanzania wanashughulika na kilimo. Kwa hiyo vijana, akina mama wanakaribishwa kuja kwenye maonesho haya. Watajifunza namna mbalimbali ya kuzalisha bidhaa na kuweza kujiajiri wenyewe na kuajiri wengine. Na wakati huo huo tunapata soko la bidhaa zetu za wakulima. Kuna mashine nzuri kwa ajili ya korosho, na tunajua ukanda huu unalima korosho.
Kwa tunawaalika wakulima wa korosho na hata wale wanaotaka kusindika na kuprocess korosho watembelee maonesho haya kuja kujifunza na ikiwezekana kununua mashine hizi kwa ajili ya kuwa na viwanda vidogo vya kubangua korosho. Asanteni sana.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.